Usual, mimi ni Kennedy Songa Songa na mimi ni opposition leader ya bunge la Jacaranda, ile headquarter Kenya mzima, na mimi nataka niendeshe hii gari vizuri sana Mr. Speaker, ya kusema ukweli na kusaidia wa vijana na kusaidia Wakenya, kumwambia Wakenya aje Ruto must go home. Hata kama ataenda saidi ya lake hapo, tutafunika Ruto kwa Lake Victoria pale mpaka Migingo, aende huko Uganda. Sikudanganyi, wale wengine wanakuja hapa wanapiga kelele, wale ni wakupiga drum tu, lakini ile siku ya kufanya kura kweli tupigie, hao watu wanataka wakifika pale, mandugu zanguni, hawatapigia Ruto. Saa hii we are in democracy, kuja uombe upige Ruto tena bila break, lakini break iko pale 2027 mwezi wa 8, break ni pale kubwa. Saa hii we are in democracy, pigeni tu kelele, na tukiona vile unapiga kelele, safari ni mgeni, safari bado ni huko mbele. Lakini mi nikisimama pande ile nikiangalia wa vijana hapa wamepotea, ndugu yangu, lakini hata kama wamepotea, tutafanya kazi ngumu sana usiku na mchana kuongea, kumwambia Wakenya more about William Ruto. Mr. Speaker, nasema hivi, Biblia imeandikwa tu vizuri, maombi ya wenye dhambi mbele ya Mungu ni kelele. Wale ambaye wanapiga jina ya Ruto hapa mbele ya Wakenya wapiga kura ni kelele. Sababu gani nasema hivyo? Wakenya, this time kijana mdogo unasema Ruto 10 bila break. Jaluo Lewi ana preach the word of Ruto. Ajui wangapi walikufa Kondele, ajui miti ilikatwa juu ya William Ruto. Lewi anakuja. Mimi nataka kumwambia hivi, wacha tu niguse hapo juu, hapo nikigusa utalia sana, lakini ndio ujue sindano ni uchungu, lazima udungwe. Wacha nidunge hapo hapo, Mr. Speaker. Hata wewe najua nitakudunga, lakini allow me, nataka kudunga kweli. Nataka kusema hivi mandugu zanguni, Raila, unapoteza time yako ya kwenda kuchukua data. Hati bado nataka kuja, unamwambia huyu mtu ati Ruto ni sawa. We ndugu yangu, according to you na kura ni yako. Wewe na vile experience uko nayo unapelekwa shule. Raila bado atakuja kuconfuse ati Ruto ni sawa? Hawezi. Akae tu pale Karen, angoje siku ya 2027 wao watu waende nyumbani. Wamekula ya kutosha mandugu zanguni. Hata mgeni akikuja kwa nyumba yako akisakula kuna zawadi anakuachia, lakini akikosa kuacha zawadi, huyo mgeni asafai kurudi kwa nyumba yako tena. Ama ni aje? Hao watu wamekula hapa Kenya sana, wafai tena kupewa nafasi ya kukula Kenya. We mwenyewe unasema wakule, wewe utakula siku gani? Mr. Speaker, wewe utakula siku gani? It is high time, Mr. Speaker. Wewe pia tutakupea nafasi ya kukula. Wewe kuja pia, wacha kupigania mtu akupiganii. Hata Yesu Kristo unasema kumbuka Yesu Kristo masaa bado wewe ni kijana. Kumbuka Yesu Kristo masaa huna pesa. Kumbuka Yesu Kristo masaa wewe bado unatembea hivi. Ile masaa utagonjeka atakukumbuka. Unasikia hapo? Lakini ulikumbuka Raila Amolo Odinga masaa alikuomba kura. Ulikumbuka William Ruto masaa alikuomba kura. Masaa wameshapatana hapo, wanakula peke yao. Alafu wanasahau tena warudi waombe kura. Kwa sisi ni mafala. Bwana Ruto alisema wajinga waliisha Kenya. Mr. Speaker, wewe bado ni mjinga. Ah, ndugu zangu.
Uliza tena.
Wacha tu tuongee tu one by one. Ruto alisema wajinga walifanya nini? Wananchi alisema wajinga walifanya nini? Kwa sauti alisema wajinga walifanya nini? Na leo hii bado wajinga wamerudi. Wananchi kuna wajinga.
Wachache.
Wananchi oe! Wananchi oe! Wa vijana oe! Wa vijana tibi! Wa vijana tialala! Mimi nasema hivi Mr. Speaker, tunafanya vile walitufanyia.
Kama walitupea development, tutakumbuka hao watu na kura, lakini hawajatupea development. Ukweli ama si kweli? It is high time wafanye nini? Hatutaki development ya Ruto, hatutaki development ya mandugu yake, wacha wakule mandugu zanguni. Lakini 2027 tunaona Baba mbinguni ile wisdom alipea Solomon, sisi pia tupee wisdom ya kupiga kura, tutaende nyumbani. Mandugu zanguni, Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi, hata kama mimi si mtu, si ndugu yangu, mimi nasema hivi, najua wengine wanaumia sana, wanaumia sana. Hata Yesu Kristo alitembea akisaidia watu, akina Lazarus walitolewa kaburini, wale alisaidia akatembea mpaka juu ya maji ndio watu wajue yeye ni the son of God, lakini at long last walimuua. Ndiye nasema kila siku naongea hapa na preach the word of Ruto must go. Raila ndugu yake pia aende. Wacha tu niguse hapo juu, hapo nikigusa unacheka na unaumia.
Vijana wanaenda wote.
Hao watu wakijaribu, Baba Raila Amolo Odinga, kama unataka tukupe respect, toka kwa Ruto, lakini kama unataka kwenda nyumbani mapema asubuhi, shikana na huyu mtu.
Yes.
Sikudanganyi baba, utaenda. Hata kama utaenda kwetu, utaenda bado ni nyumbani, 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 na ataenda. This time round, ukiangalia kijana anasema ukipata mtu ana support Ruto, huyo mtu anavuta sigara, huyo mtu ni bangi, na huyo mtu ni mtu wa pombe. Ajui what is going on kwa hii country. Mtu alipi school fee atasema nini mbele yako? Mtu hawezi kumbuka mama yake atasema nini mbele yako? Jaluo mtu amesomeshwa, anakuja hapa, anajua leo ni Sunday, amevaa jezi ya Man U. Juu Man U anacheza leo saa 1 na Fulham. Huyo ni mtu kichwa mbaya, bado ana support Ruto.
Mbona unaonea wewe jamaa?
Order, oye, order, order, order.
Jamani, nionea sana.
Ndiye nasema hivi, Mr. Speaker, nikimalizia. Nikimalizia, Mr. Speaker.
Kabisa.
Nani anajua hata kuwe nani? Mtu akigonjeka sana, hata kuwe yeye alikuwa anafanya kazi ya umalaya, alikuwa mwizi, alikuwa gaidi. The reason, nani alikuwa anajua? The reason why mtu kama anataka kukufa, anasema hata kama kuwa anaendaga church, anasema mama nani, endi uniitie pastor fulani. Unajua hiyo kitu inafanyika. Mtu kama anataka kukufa, hata alikuwa mwenye dhambi na gani, anasemanga endi uniitie pastor fulani. Unajua aje? Unajua the reason why? Ameshagundua dhambi zake ni mingi sana, anataka yeye pia arepent, arudi kwa Yesu Kristo one day, one time aone mbinguni. Ruto pia ameshajua dhambi zake ni mingi sana mbele ya Wakenya, anataka kukufa na Raila Amolo Odinga. Nataka kumwambia Raila Amolo Odinga, mahali unaenda pale unaenda kukufa ndugu yangu, na utaona mbinguni. Mbinguni ni kura ya Wakenya kama 2027. Tunampeleka nyumbani. Ukweli ama si ukweli, wananchi? Akishikana Ruto anaenda wapi? Akishikana Ruto anaenda wapi? Anaenda wapi? Mimi sijasema, wananchi ndio wamesema unaenda nyumbani.
Be brief. Bwana Spika, mimi nataka kusema hivi nikiwa katikati ya hii bunge. Sisi kama vijana, kuna vijana wengi hapa Bwana Spika hawajaoa. Kuna wasichana wengi hapa Bwana Spika hawajaoleka. Si kwa sababu ati hawezi hiyo kazi Bwana Spika. Ni sababu ya Mheshimiwa Ruto amefinya hii nchi mpaka dakika ya mwisho. Hakuna kijana anaweza kubali atoe msichana wenyewe kwao akuja aishi naye Bwana Spika. So bwana, nyamaza, utakuja kuongea yako. Nyamaza, mimi nimalize kuongea. So Bwana Spika, Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa Musa wa kutoa hii nchi aipeleke Kanaan, lakini sasa mahali imefikia, mahali amefikia bwana Spika, Musa mwenye anabaki kwa hii nchi ni Gachagua, Rigathi Gachagua ndiye amebaki kubeba hii nchi aipeleke Kanaan. Bwana Spika, Gachagua hajasema anataka kiti ya president, lakini amesema anataka kusapoti mtu yoyote. Sisi hatujasema Gachagua akuwe president, lakini asapoti mtu yoyote mwenye atakuja atutolee Kasongo, sababu Kasongo ndiye amekuwa shida. So Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wacha kutudanganya tunatafuta tata. Wewe simama kwa Mahali popote itisha wana media useme mimi na support Raila na William Samoei Ruto. Wacha kupita kando kando unasema oh, nachukua data, oh, sijui kesho nitakuwa wapi. Wacha kutupima bangi. Sababu hii mawaziri imesemekana unaenda kupewa nusu. Ma PS unaenda kupewa nusu. Sasa ni nini unatudanganya ati unachukua data? Unachukua data ya nini? Wewe simama useme una support Ruto na bwana Raila Odinga. Ukisimama hiyo siku utasema una support William Ruto. Ile siku utasema tu unatangaza William Ruto. Hiyo masaa ukipinduka hivi ukipend uachane na media, hiyo saa ndio unaanza kuenda Bondo direct. Hiyo masaa ndio unaanza kuenda Bondo direct. So bwana Raila Amolo Odinga, kama unataka legacy mzuri uwache kwa hii nchi, umepigania wananchi, wachana na William Samoei Ruto akufe kifo chake peke yake.
Hapo sawa.
Lakini ukidanganya tutabeba Wajaluo wapeleke wapi?
Kwani Mudavadi yako hapo ndani kwa serikali?
So bwana Spika, nikimalizia, huyu ni mlevi wa jamii na mlevi. Bwana Spika, nikimalizia nataka kusema hivi. Sawa. Nikimalizia bwana Spika, nataka kusema hivi. Hawa mawaziri walitoka ODM wakaenda wakatengeneza hii serikali ya broad based government. Muache kujipiga kifua. Mko hapo sababu ya hao vijana walikufa kwa ajili ya nyinyi, mkaenda kupata manufaa juu hao vijana walikufa. Bwana Spika, saa hii hao vijana walikufiwa, wengine wametekwa nyara, alafu nyinyi mnaenda kwa media mnajipiga kifua ati Ruto tano tena. Umbwa nyinyi.
Bwana unatupigia kelele bwana. Hapa kuna mlevi.
We shall not tolerate nonsense. We will tolerate.
Acha kusumbua wewe.
Mfike time.
Cha usiku.
Ilikuwa ni mambo yangu pesa moja
Mpatie microphone kwanza.
Mimi nataka kusema hivi. Wakati kijana ambaye kuna akili timamu baada anasimama hapa anatutajia Gachagua asaidie mtu kutoa William Ruto. My friend, Ruto atarudi kama bado kuna kumbavu na ujinga kama hivyo. Bado utarudi. Hadi bado unategemea Gachagua. Ayo, mtu is a billionaire muizi ambaye ameibia pesa ya net. Ndio unakuamilia kodi yake, tunangoja Gachagua atusaidie kutoa Ruto. My friend, kama uko na ujinga na ukiritimba kama hiyo, Ruto anakula 10. Wacha kumbafu. Wewe ndio unaumia, sio Gachagua. Gachagua is a billionaire. My friend, then unasema hatunatakia Gachagua atusaidie kung'oa Ruto. Wewe mwananchi ambao ukienda Mama Lucy haupati dawa. Wewe mwananchi ukienda Mbagathi Hospital hakuna madaktari wanafanya mgomo. Wewe ndio amua ile serikali unataka. Wacha kufuata Gachagua. Wote wanafanana, wakora, jambasi, waizi wote. So Gachagua anataka kutuambia nini? Ni nini Gachagua anataka kuleta? Ni nani alikampenia Ruto? Who is chief campaigner? Who is sponsoring Ruto? Sasa unatuambia huyu ndio my friend, Gachagua is a terrorist, my friend. Mna ndio unaambia hapa. Tumia akili Mkenya. Mimi najua kwa nini huwa anataka kubadilisha Ruto. Si kwa sababu Gachagua mwizi anataka kuniambia tung'oe Ruto. Gachagua amenyimwa tenda ya kujenga affordable housing. Wakati alikuwa anakula alikuwa amenyamaza. Kwa sababu ametupwa, sasa ndiye anajua Ruto ni mbaya. Wakati alikuwa anapewa tenda ya SHA ya neti, hakuwa anasema Ruto ni mbaya. Kwa sababu sasa yako nyumbani anatulia, anasema Ruto ni mbaya. We cannot tolerate nonsense. My friend, amuka Mkenya. Gachagua, hatunakuja hapa unasema Gachagua atusaidie kung'oa Ruto. Wewe mwananchi, common man, mwananchi mdogo kama mimi, unajua sababu hipi na ni jukumu lapi ambao unafaa kutoa naye Ruto, kwa sababu unaumia. NHIF imeondolewa ikaletwa SHA, SHA haifanyi kazi. Hiyo ni kitu ambacho tumedhibitisha. Unaona? Haifanyi. Leo unapata Mheshimiwa Rais hadi leo anasimama kwa madhabahu ati anaambia Ati alipia wale ambao wana uwezo wa kulipia SHA. My friend, Mheshimiwa Ruto, hakuna mtu anavuta bangi bwana.
Eh, hawa.
Ulisema wewe si mlevi ati unafaa kufanyia uchunguzi. Wacha kudanganya Wakenya. My friend, tuchague ama tuamuke. Usipojifunza Mkenya, ninasema ya kwamba
Wale wavuti bangi lakini wako na wivu.
Ninasema ya kwamba
Wivu sana.
Wakati utaamua unataka maisha ipi, maisha gani, hautaambiwa Gachagua ndiye anafaa kusupport. Utaamuka asubuhi kwenda kwedebe useme wewe ni mbaya, wewe ni nzuri, wewe ni sawa. Lakini mtu ambaye amesema Raila Odinga ni mtu mkoroki, mtu ambaye amesema Uhuru Kenyatta ni mwizi, sasa hii yeye ndio mtakatifu. Gachagua, my friend, Gachagua is a conman guy like this government. Nini wanatuambia hapa? Wewe pia unakuja unaambia tunategemea Gachagua kutoa Ruto. Gachagua hawezi toa Ruto, hana knowledge by. Ule jamaa kuna akili ya DO. Nini anatuambia?
Na mzo kijiji.
Ndio maana hajakaa 2 years kwa hii serikali. Hakuna kierere kama msichana ambaye anataka kujifungua. Nini wanatuambia hapa? Jukumu ya Gachagua kutolewa kwa sababu hakuwa na hekima. So turudishe Gachagua atudhulumu tena. My friend, mimi siko kwa gari ya Gachagua. Nasema wewe mwananchi, common man, unajua sababu ukosefu ya karo ya shule, mambo ya capital education na ile mambo ile mkopo ya university HELB. Hizo ni vitu ambavyo nafaa uamuka asubuhi kuenda kupigia Ruto aende nyumbani. Jambo lingine, mambo ya hii agriculture. Ruto ameharibu agriculture. Walipoleta mbolea ya mawe, yani nilipata mwingine chizi anaongea lugha ya Kilatini ya kudanganya wanabunge, ati anajua Kisungu. Nini mkora? Anasema ati Matiang'i
Maunga ya chapati bado hajapata
ndiye alikuwa ameleta mambo ya mbolea. Mbolea gushi ililetwa na Ruto katika hii serikali. My friend, hakuna serikali ya Uhuru alileta mbolea yenye kona mawe. Ni hii serikali ya jambazi. Then kwa sababu wenye tumbo crack wameingia wale wanafiki wa ODM wako serikali wanasema Uhuru ni mbaya. My friend, nataka kusema hivi, wakati imefika we common mwananchi, usipochanuka, umaskini, uchochole, kung'oa reli, kufanya maandamano na kuuliwa bado itakupata tu, kwa sababu hujajua ni nini watafuta. Amuka kwa usingizi, jua kwa nini unaenda kupiga kura. Ukifuata ati Gachagua ati atakusaidia Ruto 10 na bado utateseka.
Haya, usiku ongea dakika moja.